Ni rasharasha kuelekea Engineers Run for STEM mbio ambazo zitafanyika tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka huu 2025, ambapo wahandisi kutoka kote nchini Tanzania na kwingineko watafika jijini Dar es Salaam katika viwanja hivi vya UDSM kwa ajili ya kufanya mbio maalum kujenga afya zao, lakini kubwa kuunga mkono masomo ya sayansi katika shule za sekondari nchini, ambapo chochote kitakachopatikana hapa kitapelekwa katika shule za sekondari nchini kwa ajili ya kuunga mkono walimu wa sayansi, kuunga mkono maabara za sayansi pamoja na maktaba maalum kwa ajili ya wanafunzi kusoma masomo ya sayansi.
Moja, moja, mbili, mbili.
Leo tarehe 20 mwezi wa 9, timu ya ERB pamoja na tukishirikiana na Goba tumefanya kitu kinaitwa kwa lugha ya wenzetu route activation kama sehemu ya maandalizi ya shughuli yetu kubwa ya mkutano wa wahandisi, lakini pia siku muhimu sana ya kuchangia na kuhamasisha masomo ya sayansi kwa maana ya STEM ambayo itakuwa tarehe 27. Tarehe hiyo tutafanya mbio za hisani, mbio kwa ajili ya kupromote masomo ya science na pia kunyanyua hari ya wanafunzi wadogo kujifunza masomo ya sayansi ili mwisho wa siku waje kuwa wahandisi. Kwa hiyo leo tumefanya route activation ambayo kwanza tumejenga afya, lakini pia tumeangalia njia ambazo tutakimbia hiyo siku yetu muhimu, lakini pia kuencourage wahandisi kwamba wahakikishe wanakamilisha usajili wa mbio hizi ili mwisho wa siku tarehe ile na muda ambao tumepanga tuweze kushiriki pamoja kukimbia na kuchangia masomo ya sayansi. Karibu sana ERB, karibu Run for STEM, tuchangie wahandisi, tusapoti sayansi ili mwisho wa siku tupate wahandisi wengi sana.
Achia mwili, legeza hapa.
Naitwa Paul Bilabaye, ni msajili msaidizi fedha na utawala na bodi ya usajili wa wahandisi Tanzania ERB.
Nimekupa dakika 2 uanze kusogea.
Leo tarehe 20 tulikuwa na
Saa 1 na dakika 42, tafadhali utasogea kwenye uwanja tuweze kunyosha viungo kwa awamu ya pili kujiweka sawa, yaani kuoga.
kazi moja tu, kuiambia jamii ya wahandisi, familia ya wanariadha Tanzania kwamba tarehe 27 tuna jambo letu, tuna kimbia maalum kwa ajili ya STEM.
Dakika zetu 2 zimebaki, utasogea nikunyoshe vizuri mwanangu, kakangu, mdogo wangu,
Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wote ambao wanaguswa kwa njia moja au nyingine na vijana wetu walioko mashuleni wakisoma masomo ya sayansi, tuje tushikane mkono, tuungane ili tuweze kufanya jambo kwa ajili yao.
yangu, nikuweke sawa mwili. Dakika zimebaki 2, tuwekane mwili sawa ili tukutane tarehe 27 uwanjani hivi hivi, rutini hiyo hiyo uliyokimbia nayo.
Mbio hizi ni mahususi kwa ajili ya kukusanya fedha ambazo zitaelekezwa kwenye maeneo hayo yanayochochea ubunifu, sayansi na ukuaji wa teknolojia Tanzania.
Usisahau kujiandikisha pale jengo la ndefu kabisa tulipopata kona kilomita 5, ndipo kila kitu kinafanyika pale. Kajiandikishe kwa rafiki yako vile vile ajiandikishe, achangie.
Na kwa mantiki hiyo ni waalike wote ambao watakuwa na nafasi waweze kujongea tarehe 27 alfajiri kwa ajili ya mbio hizo ambazo zitaanzia maeneo haya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Huyu ni injinia, mafunzo makubwa sana atapata na uinjinia. Watoto wengi, vijana wengi tunatakiwa tujifunze uinjinia.
Asante.
Gati Max ndo jina langu. Hii ni route activation kwa ajili ya marathoni yetu itakayofanyika Jumamosi ijayo tarehe 27. Mhandisi, unasubiri nini? Karibu tushiriki wote katika marathon ya mwaka huu kwa ajili ya STEM.
Unasubiri nini kujisajili? Kwa sababu fursa bado ipo, na haya ni mazoezi tu ambayo yamefanyika kuelekea katika siku hiyo usiku. Kwa shilingi 40,000 tu unakimbia, unajenga afya yako, lakini kubwa unasapoti masomo ya sayansi katika shule za sekondari nchini. Hii ni Mhandisi TV.
Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu.